Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Ya mabibi na mabwana, habari gani za saa hizi? Ehe. Hii hapa ni KB TV Online. Hii ni Kaka Benja TV Online, na huyu ni presenter wako ambaye ni King Bin Wita. Nyuma kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi ambaye ni B Chast. Ehe. Leo tumetembelea kitaa cha Masela na tuko mtaani, tunakuja kuhojiana na kuonana na mtoto ambaye anaitwa YeYe Mardin, msanii mkubwa ambaye ana kazi kubwa aliyoifanya siku hizi, Baby Let Me Be Your Police. Kana sisi, hii ni KB TV, tunapiga mastori mawili matatu tukiwa na msanii wetu ambaye ni YeYe Mardin. Hii hapa ni KB TV Online. Ili kupata habari zetu usikose kusubscribe, like, comment and share. Huyu hapa presenter wako ni King Bin Wita. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi Bichast. Na leo kama nilivyokuambia, tunatembelea wasanii na ni kitaa cha Masela. Leo niko na msanii mkubwa Kempo ambaye anafanya vizuri na ngoma zake zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na umati kwa ujumla. Niko na msanii wetu YeYe Mardin, atajitambulisha kwa majina mwenyewe mfahamu ya na mtamsikiliza kwa umakini sana. Kaka, mambo vipi?
Namshukuru Mungu niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Kwanza samahani kwa kusumbua na muda wako, maana tunaona uko kwenye mambo yako.
Napasha pasha kidogo na wachezaji wa timu hapa ya Diwani. Si unajua tena mazoezi nini? Afya.
Kwa nini Diwani sio Bilombe?
Si ndio timu yangu ya nyumbani mzee. Bilombe tena. Makolo wao mzee.
Ya. Sasa vipi, leo tumekutembelea, kama tumekutembelea kwenye mambo yako, tushaomba samahani.
Yeah.
Na hii hapa ni KB TV, tunataka mashabiki wa kufahamu kwa majina, jitambulishe mwenyewe.
Kwa majina naitwa YeYe Mardin aka Awiche.
Amwicho.
Yes.
Ya, huyu hapa ni KB TV Online na hii hapa ni Kaka Benja, ifuatilie zaidi. Huyu ni Mardin mwenyewe kabisa. Ya, kaka, tulikuwa na maswali mawili matatu ya kukuuliza, ijapokuwa uko kwenye mazoezi yako, hatuwezi kukuingilia kati.
Ndio. Yeah.
Ya, nikuulize swali la kwanza ambalo mashabiki wako wanataka kufahamu kwa jumla, kwa nini sasa hivi uko kimya sana kwa takriban miaka miwili mitatu hivi?
Mimi shida yangu kwanza kikubwa ni management, swala la management. Sina management kwa sasa, nipo tu yani nipo, nikipata yule ambaye ananisapoti nafanya naye, unakuta kazi moja mbili, lakini kiufupi sipo kwenye mkataba na mtu, maana sifanyi, sina management official, yani tuseme ile back to back ya haipo, ina maana sina baraza tuseme, yani sina ile wanasemaga kamati nini, uongozi kiufupi wa kunibeba.
Na vipi ulivyofanya nyimbo yako ambayo ilienda viral, ulikuwa na management, ulikuwa huna management?
Hapana, pia nilikuwa na supporter tu ambaye ni mshikaji wangu kanisapoti na ngoma ikawa imeenda, zikawa zimeenda viral kama hivyo.
Nyuma ya Polisi ambayo nyimbo ilikuweka mtandaoni na ikakuweka kuwa nguvu kwa watu wote, ulikuwa na supporter huyo huyo au vipi?
Yeah. Alio support kwenye nyimbo zile ambazo zimefanya vizuri zaidi ni supporter mwingine tofauti na niliye naye sasa hivi ambaye ananisupportigi anapokuwa na time, sio kama yule ambaye nilikuwa ananisupporti nyimbo za nyuma.
Nani kwa majina tumjue.
Kaka aloanzaga na mimi ni Kaka Benja, ndo mtu wa kwanza kunipeleka studio. Nyimbo yangu ya kwanza kuingia studio Kaka Benja ndo alinipeleka studio. Na ndo zile hiti nilizotoa zilitoka kwenye chini ya mikono yake.
Asante.
Baada ya hapo akawa ameingia kwenye mambo yake mengine, nikaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo niliye naye sasa hivi ashakuwa ni mwingine anaitwa Bosi Clovis Mazinge Kipara.
Unaweza ukataja nyimbo ambazo ulifanya Kaka Benja, maana ni Kaka Benja TV ndio mwenyewe.
Kaka Benja nilifanya naye nyimbo, nilifanya Kananita, haijawahi kutoka video, ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza mimi kuingia kwenye mic za studio Kigoma pale mjini. Baada ya hapo nikapiga MyCC, baada ya hapo nikapiga Polisi, nikapiga na Kalemie. Hizo ni nyimbo ambazo zilikuwa chini ya uongozi wa Kaka Benja, chini ya udhamini wake.
Aliyekupeleka Kigoma kufanya Kananita alikuwa ni nani?
Ni Kaka Benja pia.
Na vipi, unaweza ukatupatia freestyle ya Kananita?
Naweza ndio sana shindaje.
Tuonyesha hata sekunde moja.
Mola kasha bless niwe kama Seranto, kwenye gemu yeye niko full magolio. Mtoto kashalamba salisio sukario, kameshindwa vumilia kanifolo. Kananita ka ka kananita ka ka kananita ka ka kananita nikape shikamo awiche.
Asante sana. Huyu hapa ndio YeYe Mardin mwenyewe, mfalme wa Baby Let Me Be Your Police Na leo tena ametudhihirisha wazi kuwa ndio mfalme wa Kananita. Sawa, asante sana kaka.
Yeah.
Sasa nikuulize swali lingine. Uliofanya Kananita, kwa nini Kananita ukaiweka kuwa nyimbo ya kwanza Kaka Benja? Nyuma ya Kananita hakuna nyimbo nyingine ambayo ushafanya tofauti na Kaka Benja?
Hapana, sijawahi kufanya nyimbo nyingine tofauti na hii.
Kwa hiyo nyimbo ya kwanza kukuingiza studio ilikuwa ni Kananita.
Ilikuwa ni Kananita, yes.
Tupe changamoto za Kananita.
Kananita, changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuogopa mic. Nilikuwa naogopa kwanza, namuogopa producer, alafu yani nilivyoanza hiyo nyimbo ndio mara ya kwanza kuingia studio, alafu nilikutana na producer mkubwa Kigoma mjini pale, ndo nilifanya na Bakuza. So nilikuwa na ule uoga kwanza kusikia Bakuza, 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 mji mzima unamfahamu, alafu ndo first time unaingia studio kwenye mic, nataka kufanya nakuwa nilikaa natetemeka, lakini akanisikiliza mara ya kwanza, mara ya pili pale kulikuwepo wasanii wengi wa pale mjini, wakawa wananisikia kama bwana dogo kama Runtown sijui kama nini, lakini walipokuwa wananipa misifa ila mimi nilikuwa na uoga, hata wakisema vile nilikuwa nahisi kama sijui wananikejeli kwa upande mwingine, ila producer akaniambia, dogo, ndani yako kuna kitu, tuliza moyo wako tu vizuri, utaimba. Ujitahidi tu na mazoezi na kupanchi na vinginevyo, pia utulie tu, usiogope. Ndo nikawa nimetulia pale ti, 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 akawa ananielekeza nini na nini. Mwisho wa siku hiyo ngoma ikawa imekamilika na ikaja kuwa nyimbo nzuri, na mpaka sasa hivi video yake ilishindikana kutoka, kwa sababu ni nyimbo ambayo kila mtu alikuwa anafanya akisikia anasema hii nyimbo mazingira hayaruhusu kufanya video kwenye misingi ya video ya kitoto, inatakiwa hii video ambayo ina gharama, so ikabidi mpaka video sasa hivi haijatokaga, kisa hiyo tu.
Kwenye nyimbo yako ya Kananita ulitamka kauli kubwa ambao wewe mwenyewe hujui ulitamka nini, huenda labda ulitamka Mola kasha bless niwe kama Seranto.
Yes.
Kwa nini Seranto wa Diwani na sio Messi au
Seranto alikuwa ni yani niseme ni mchezaji wetu ambaye ni mkubwa wa timu ya D1, alikuwa ni mchezaji mwenye nyota, mwenye mvuto, mwenye kuvijua na mwenye kubadili matokeo uwanjani. Maana uhakika ulikuwepo kwamba muda wowote ni mtu ambaye muda wowote atafanya matokeo. Kwa hiyo ndio maana nilisema Mola ni bless kama na ameni bless kama Seranto. Siwezi kutaja mtu ambaye anijui bro. Mimi nahitaji mtu ambaye ninajuana naye. Kwa sababu hata mwenyewe pia akisikia ule wimbo anaweza akanifanyia challenge au akanisaidia mawazo nini na nini na kunishauri. So siwezi kuimba Messi ovyo ovyo from nowhere tu. Lazima nianze na nyumbani, yes.
vizuri vizuri sana.
Yeah.
Yeah, huyo Seranto unaweza ukampa hai, mpe hai kaka Benja nimekupa hai na yeye Madi.
Ni mpe nani hai Kaka Benja Seranto?
Seranto kaka Benja nimekupa hai na yeye Madi.
Oh. Kaka Seranto, popote ulipo duniani kote, sijui uko Marekani, sijui uko wapi, kupitia Kaka Benja TV nimekusalimia mimi kama mdogo wako. Asante.
Asante sana. Sasa kuna swali lingine nataka nikuulize. Kama nilivyoanza awali, umepoa muda huu, umesema management sio nzuri, sawa?
Yeah. Yeah.
Lakini then management sio nzuri, nataka nirudi hapa kwenye polisi. Ulifanya polisi, ulikuwa na manager gani?
Nilikuwa na Kaka Benja pia.
Polisi.
Yeah.
Yeah. Polisi ulikuwa na Kaka Benja, ulifanya featuring na mtoto mdogo, sijui ulimtengeneza wewe,
Nasa Boy yule nilikuwa na ndio. Mimi ndo nimemtengeneza Nasa Boy.
ulimtengeneza. Ulivyomtengeneza Naza Boy na pesa alizoziimba Naza Boy, wewe ndio umeziandaa.
Si tulikuwa kwenye mazoezi, unajua wimbo unapokuja kukamilika na utoke, kuna la kwake na kuna la kwangu pia. Tulishirikiana, ila mimi ndo mwandishi mkubwa, mimi si ndo namtengeneza. Lazima madini yangu yawe mengi kuliko ya kwake. Ni ile tu tunakosoana kidogo, hapa ungeenda hivi kaka, tungefanya hivi, tufanye hivi na nyimbo ikakamilika.
Hivyo kama kamilika. Na ilitoka video.
Yes.
Kwa nini Kananita isitoke video alafu hiyo polisi ikafanya video?
So unajua kuna nyimbo inaweza ikaja na upepo. Ile nyimbo ilikuja kuwa yes.
Na manager ni mmoja.
Kananita ilivyotoka sawa, ilikuwa ni nyimbo ambayo kila mtu alichukulia ni nyimbo ya msanii kwanza, sio hapa, na watu hawakuipokea sana kirahisi kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ya Kiswahili. Waliichukulia hata kama isipokuwa ya hapa ni ya msanii tu wa kawaida.
Kwa polisi ni ya Kibembe.
Lakini ilivyokuja Polisi ilitikisa, afu ikawa inasemekana kwamba sio ya msanii wa hapa. Ina maana ile watu wanapokuwa wanabishana ndo ule wimbo ulikuwa unaongezeka umaarufu. Yaani ule umaarufu wake uliongezeka baada ya watu kuwa wanabishana. Hapana, sio wa hapa, ni wa hapa. Kwa hiyo katika wewe kutaka kujua ni wa hapa, lazima kwanza uende kuchukua afu usikilize. Na baada ya nyimbo kuwa kubwa zaidi, ikabidi hata wimbo tusiuchelewe. Ulifanya nusu, ulifanya mwaka kwanza audio. Audio ikatrend mpaka kero, mwisho wa siku tukaja kufanya video baada ya kuona watu wameupenda afu hawajui kaimba nani huo wimbo. Ndio ikabidi video itolewe.
Hivi kwenda kuimba kwako una role model? Role model ambao unamfuatilia
Mimi yes,
nani huyo?
mimi nauoga namuiga sana Runtown.
Runtown. Kwa nini Runtown?
Nampendaga sana skills zake nini.
Tupe sera zake.
Naona ukimfuatilia role model lazima
Sawa, yule jamaa ni mtu ambaye yuko pisi sana. Hata ukisikia Niger waga sio mtu wa makikikiki ambayo hayana misingi, ambayo ni ya uongo, eti ilikuwepo ni kiki.
kama unavyoishi.
Yes. Yaani mimi ukiona nimefanya kitu eti kama kuna taarifa kunihusu ujue hiyo ni ya kweli na ipo sahihi. Sio kama nimefanya kitu leo kwenye mitandao alafu uje kusikia kesho kwamba ilikuwa ni kiki. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hali kama zile mimi nilizikopi sana, na hata staili yake ya kuimba mara nyingi unaposikia navyo flow na ukiweka hata nyimbo yake utakuta kuna baadhi ya sehemu kama zinataka kuendana.
So Runtown mwenzako ambaye ni role model wako, ambao unamuona kama nyota wako, yeye ameoa?
Yeah, yeah. Runtown ni bado hajaoa.
Hajaoa?
Ana watoto lakini.
Ana watoto?
Yes.
Wewe umeoa?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi nishakwambia namkopi Runtown. Sasa unakuwaje akiona mimi naoa?
Una watoto?
Na watoto ndio.
Tutajie majina ya watoto wako tuwajue kama kaka Benja.
Nina Dogo Brandi, nina mwingine wa kike lakini huyo hapo yuko kwenye package kidogo kwa sababu sijaweka utambulisho wake vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Tutajie na mama zako kwa watoto wako, wazazi wenzako.
Kuna Shanti Mabrandi na kuna Mwasiti
Ashanti Mabrandi umezaa naye mtoto gani na jina lake?
kiume. Dogo Brandi Michael Elisha Mauridi.
Na kuna nani mwingine?
Nishakwambia yupo kwenye package huyo, hajawekwa hadharani zaidi.
Package ndio vipi? Hatukuelewi.
Package yupo inbox yani. Huyo ni wa familia.
Mbobo ina maana Ashanti sio wa familia,
Yupo inbox. Yule yupo public, ni mtu ambaye ina maana yeye misingi yake ya kuzaliwa na kukomazwa kwake ni mtoto ambaye ni wa kuwa public siku zote, kunapokuwa party, yani yeye ni tuseme yupo kisanaa zaidi.
so umewekeza pale.
Yes, yupo kisanaa. Kwa hiyo mwingine yupo sio hata kama kina Kiba kuna watoto wao unakuta huyu ndo anambezi sana kumposti mara kufanya nini matukio nini na nini, na kuna wengine huwezi kujua siku hizi ameposti mtoto wake wa kike ambaye tulikuwa hatujuagi kama Alikiba ana mtoto wa kike mkubwa, na maana yule alikuwa amemweka kifamilia zaidi. Sasa ilipofika time akawa amemweka hadharani kama hivyo yani.
Eh bana, hii hapa ni Kaka Benja TV Online. Nyuma ya kamera yuko mtoto mdogo mwenye maarifa mengi. Leo tunapiga mastori na King Bin YeYe Mardin, na huyu hapa presenter wako ni King Bin Rita. Endelea na sisi, tuko pamoja, tunaishi pamoja, tunapiga mastori na msanii wetu wa kitaa. Hiki ni kitaa cha Masela na Kaka Benja TV. Aha, brother, baada ya yote hayo kwenye nyimbo zako kama ulivyo msanii, kuna nyimbo gani ambayo unaweka wewe kama kuwa nyimbo yako ya nyota na iliyokufanya wewe ukaonekana zaidi?
Yeah. Mm. Polisi.
Polisi ikakufanya wewe ukaonekana zaidi,
Yeah. Ilinipeleka viral sana ya.
na changamoto gani uliyopata kwenye kuiandaa Polisi?
Changamoto ilikuwepo, ilikuwa ni nyingi kubwa tu, changamoto ilikuwa ni nyingi, tuseme kwanza kutafuta ile idea kwanza, ile chorus ilikuwa ni kasheshe kuipata ile, mpaka upate chorus ambayo ni hit kama ile, sio rahisi bro, sio msanii wa kawaida. Yani ukiwa na nguvu za kawaida kupata chorus kama ile sio rahisi, kwa sababu zile ni chorus zinapigwa mpaka na wasanii wakubwa. Davido akisikia anatamani aperform remix. Kwa hiyo ni chorus ambayo ilichukua muda mwingi sana kuiandaa ile chorus tu, ile baby baby ile chorus nimefanya nayo karibia takriban mwezi na nusu.
Ilichukua muda gani?
Chorus tu peke yake, bado verse, chorus tu. Yaani nilivyo download ile beat ili waende kunifanyia ile tunasema waende kujaza ile beat waitengeneze vizuri, sawa. Nikakaa na ile beat kitakriban mwezi natafuta chorus tu peke yake. Kweli ni gharimu kidogo. Ndio changamoto ulipata kuhusu chorus, lakini verse haikunigharimu sana kivile. Chorus ndo nilitamani nipate chorus kubwa na Mungu akabless ikaja kuwa chorus kubwa ambayo ikaleta hadi wimbo wangu ukawa wimbo wa nusu taifa tuseme.
Nusu taifa kweli, kwa sababu wenyewe KB TV tumeuona.
Yes. Yeah. Yeah.
Asante sana. Sasa baada ya chorus, na changamoto gani ulipata kwenye video? Maana hiyo chorus ni ya studio,
Yeah. Kwenye video kulikuwa changamoto za nilikuwa ni nyingi. Wale washikaji niliokuwa nao wale wakina sio wakina Lei, nilikuwa na wakina Lei, wakina Chube, wale ni watu ambao wanapenda sana, wanapenda hapa sana na pombe. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hapa na hapa wanahitaji kitu kama hicho. Hapa na hapa nakuta niko na shoot huku wananiita sijui mara nini, uchovu ule wa kutoka mazingira kutoka huku twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo na zenyewe pia zilikuwa ni changamoto pia.
ilikuwa ni collab na nyuma ya hiyo kamera ambayo mlikuwa mnashuti video kulikuwa na mtu mbele ya kamera, kulikuwa na mtu ambaye sio mtumiaji ambaye ulifanya naye collab, hajawahi kutumia kama tunavyomjua Nada Boy, tulifanya naye ma interview juzi, ma story, hajawahi kutumia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sasa naye pia Ulivyomuona wewe na design, wewe unavyowamudu wale majamaa, ulimuona yeye naye alikuwa kwenye hali gani? Kuchukia au vipi?
Hapana, utachukiaje watu ambao uko nao? Wewe unaishi na mtu unajua anatumia kitu fulani, utamchukia kisa anatumia? Lazima utaishi naye kwenye mazingira kama yale yale, ila itakuja kushindi.
Sasa wewe mwenyewe Naza Boy alikupa changamoto gani? Kuanzia studio hadi kwenye video,
Hapana, hakukuwa changamoto yoyote isipokuwa tu ilikuwa ni mtu anapokosea sehemu kidogo tunaelekezana kama hivyo.
alikosea mara ngapi?
Siwezi kukumbuka, siwezi kukumbuka kwa sababu kunapofanyika kazi lazima makosa hayakose. Eh. Kwa hiyo kwenye audio lazima mtu makosa hayakosi kuwepo, kurudilia nini, kukosea nini, kwenye video na kwenyewe pia hivyo hivyo. Hujajipanga kwenye seti vizuri, unaambiwa fanya hivi, sijui na nini, hivi vyote vipo.
So
Haujachangamka, sijui hujafanya hivi, fanya hivi, yote ni kitu ambavyo mtu anapitia kwenye nini, kwenye shooting. Kwa hiyo yote ni changamoto hazikosi.
ya ulivyomtengeneza Naza Boy na ulivyofanya collab ya kwanza na Naza Boy, ile ndio collab yake na ilimfanya Naza Boy kuonekana. Kabla ya hiyo collab, yeye ndo kabla hiyo kulikuwa na kazi nyingine ambayo Naza Boy alikuwa shawahi kufanya.
Hapana.
Na kwa nini ulimpoint mtu ambaye hajawahi kufanya collab kwenye hit song kama hiyo?
Ni yeah.
Hajawahi kufanya kazi yoyote.
Mimi si unajua unapotaka kumtoa mtu au kufanya na mtu sawa, anaweza kuwa hajafanyaga kazi. Kuna wasanii wengi ambao wanajua kuimba alafu hawajawahi kuingia hata studio, wapo wengi mtaani. Yani wanaimbaga alafu unasikia anaimba mpaka anazidi watu ambao wametrendi wengine. Hadi kio unasema hivi jamaa mbona anaimba sana alafu matokeo ndio hivyo tena hajapataga hata hela kwenda studio nini. Kwa hiyo unapokutana na mtu kama huyo lazima umweke, umapproach, ni maelekezo tu, ikafika time unampeleka studio na ikiwa na bahati yake nzuri nyimbo inakuja kuwa trending na ndo mwanzo wake wa kazi unaanzia hapo hapo kwa mwenyewe.
Kwa hiyo Naza Boy ana account YouTube kama ulivyomfuatilia.
Nahisi hivyo. Nahisi kwa sasa ana account.
Na baada ya hiyo kazi yako ashafanya kazi nyingine na ilienda vizuri.
Alifanya kazi na Wizi Genge, ilienda kidogo, lakini na mwenyewe pia masuala ya management kama yalimboa hivi ndo mpaka sasa hivi bado na mwenyewe yupo kimya.
Kwa nini management muda wote? Kwa nini unaongelea management?
Msanii, so unajua msanii unapokuwa na kipaji, usipokuwa na manager, yani usipokuwa na sponsor, wewe huwezi enda sehemu, huwezi kutoa hela yako mfukoni ndo rekodi wimbo alafu unategemea hiyo 40,000 tena uje kushoot video, never. Hauwezi kufanya chochote kwa sababu unapoingia kwenye game ya muziki, mfano umetrendi, umefanya hit, inatakiwa after hapo kuje tena hit nyingine, au hata kama haitakuwa hit lakini kuje kazi, maana mashabiki watakuwa tayari. Ukishatoboa tayari umetengeneza fan base. Sasa ile fan base wanatamani kila muda huo unawatolea kazi, wao wanaburudika. Sasa unapokuwa ulitoa kazi yako kibahati nasibu, mfano ulikuwa huna hela, lakini ukabahatika kanyimbo kako ametoboa na una manager, lazima utakuja kukaa kimya. Watu watakuwa na labda una manager, una manager, kumbe hauna manager. Ile nyimbo ili proof tu, sawa. Sasa watu wanakuwa wanaishiishi, wanajua una manager, una manager, kumbe hauna. Sasa mwisho wa siku watasema kwamba umepotea. Mbona umepotea? Mbona hawajui kama umepotea kisa nini? Umeelewa?
Asante.
Sasa unasema mimi mbona huyu jamaa tena hafanyi kazi, amefanyaje sio na nini? Kumbe wewe huku huna mtu wa kusema nini wa kukushika mkono. So wao wanakuwa wanabaki wanalaumu laumu tu kama hivyo. Ndio inavyokuwaga.
Sasa kwa kumalizia, wewe una nini cha kuambia vijana ambao wana ndoto ya kufika kama hapo ulipo?
Wa focus tu na mazoezi, wapambane, wapambanie ndoto zao.
Wewe unafanya mazoezi,
Mimi nafanya mazoezi sana sana, mazoezi nafanya sana.
na baada ya kufanya mazoezi unatumia chochote cha kurudisha mwili?
Mimi natumia pombe.
Unatumia kilevi?
Natumia kilevi lakini sio ile ya mara kwa mara. Mimi natumia napokuwa niko kwenye seti zangu za nawana nini, nachangamsha ubongo kidogo kidogo.
Kwa nini ngoma zako zote ziende viral sana, alafu wewe sio msanii ambao upo juu sana kama wasanii wengine hapa nyumbani?
Hiyo inatokana na matukio ya kipuuzi. Walio wengi wanakuwa wako viral kwa sababu ya matukio ya kipuuzi. Unakuta anafanya matukio ambayo hayana uhakika ndani yake. Sasa anafanya kitu vuvu, mwisho wa siku ukija kuchunguza kile kitu ni kitu cha kawaida, akikuwa na maana ya kile ambacho amefanya. Sasa mimi ni mtu ambaye nina misingi yangu, ukiniona nimefanya kitu ujue hicho kitu nimekifanya kwa kudhamiria, nimefanya kitu kweli, kitabaki kuwa kile kile nilichokifanya. Ndio maana unaona mimi siko sana, mara nimesemwa nimefanya hivi, mara maana vile vitu mwaga sitaki nifanye kitu ambacho sina uhakika nacho na hakina faida kwangu. Yes.
Asante sana, sisi tumeridhika na majibu yako kama KB TV Online. Hii ni Kaka Benja na tunashukuru sana, lakini umesema kuwa una watoto wawili ambao ni mmoja yuko viral na mwingine yuko package. Tungeomba mama wa watoto zako uwape salamu na Kaka Benja TV.
Wake zangu Nawapa hai na pia nawapenda sana Madini hapa, nawasalimia. Kwa hiyo nawasalimia tena kwa mara ya pili.
Yeah. Na wape hai pia kama ulivyoongea mashabiki wa kaka wako wewe na wafuatiliaji wa Kaka Benja TV. Na unaiambia nini Kaka Benja TV?
Nasema neno la mwisho kama Madini, shabiki yote ambaye anampendaga YeYe Mardin, tuipende sana KB TV. Ni TV ya taifa, ni TV nzuri ambayo ina mambo mazuri sana. So imenifuata hadi kitaa, nacheza mpira na timu hapa ya D1. Imenifuata hadi kitaa. Kwa hiyo ni TV ambayo ni nzuri, tena ni TV ambayo inaishi kwenye mji mkuu wa Nyarugusu. So hii ndio TV ambayo inaishi wapi? Kwenye jiji. Ndio inaishi kwenye capital.
Asante.
Yaani unaposikia capital ina maana mji mkuu wa nini wa Nyarugusu. So hii ni TV ambayo ina present ma TV yote hapa nyumbani. Na wale ambao wananipenda mimi kama Madini waendelee kunisupport, na pia napenda sana kusapotiwa, nahitaji sana support kwa ujumla.
Asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Oya, mabibi na mabwana, hii ilikuwa KB TV Online. Tuko tunapiga mastori na mtoto wa kitaa ambaye ni msanii star wa Kempo, YeYe Mardin. Ili wa kwanza kufuatilia habari zetu na kuzipata kwa muda, usikose kusubscribe, like, comment and share. Nyuma kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi, King Bin Chast, na mimi ambaye ni presenter wako ni King Bin Wita. Asante sana.